Manake asubuhi anapiga magoti anaomba, mchana anapiga magoti anaomba, usiku anapiga magoti anaomba. Huyu wakati wake hauwezi ukaibiwa kwa namna yoyote ile. Haleluya! Wakati wake hauwezi ukaibiwa hata kidogo. Shetani haibi. Anapiga magoti mara tatu kila siku, anasali, akasali, akashukuru mbele ya Mungu wake kama ilivyokuwa akifanya tokea hapo, kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Sema tokea hapo. Kwa hiyo wakaona huyu Danieli tumbane kwamba asiombe, lakini yeye akajua hawa wanataka kuniibia muda wangu. Ukijua kama wanataka kuibia muda wako, unapambana usiibie muda wako. Haleluya. Haleluya. Akajua hawa wanataka kuniibia muda wangu, na yeye akasema na mimi hapa hawataniibia. Haleluya. Au tunaita mangangari wa imani. Unakumbuka wale mangangari wa imani wale? Unakumbuka wale mangangari wa imani? Akasema sitaibiwa. Kwa hiyo aliposema hakuna kumwabudu Mungu, hakuna kuomba isipokuwa kwa Mungu huyu, yeye akaenda kuomba pale pale ambako anaomba mara tatu kwa siku. Akapiga magoti pale pale na madirisha yakiwa wazi. Kwa hiyo watu wakamuona jinsi anavyomuomba yule Mungu ambaye amekatazwa asiombwe. Ninaongea na watu ambao ni majasiri, wanaweza kusimamia imani zao namna hiyo. Unaweza ukaisimamia imani yako namna hiyo. Akapiga magoti pale pale ambako kila siku anapiga magoti, na wale wakamuona jinsi anavyopiga yale magoti na anavyoomba kwa Mungu wake na madirisha yakiwa wazi, wala hakufanya kificho. Hakufanya kificho. Nasema wale, nasema kama na iwe noma na iwe tu. Mimi Mungu wangu sitaacha kumheshimu kwa wazi. Haleluya. Sitaacha kumheshimu Mungu wangu wazi wazi. Kuna watu wanaogopa kumheshimu Mungu wao wazi wazi. Wanaona nitaonekanaje? Ndio wale tunasema ukibeba Biblia unaificha kwenye pochi. Anasema kitembea nitaonekana mlokole sana ese. Haleluya. Amen. Haleluya wana Mungu. Kwa hiyo Danieli akafanya kama hivyo. Mstari wa 11, basi watu hao wakakusanyika pamoja wakamwona Danieli akiomba dua na kusihi mbele ya Mungu wake, ambacho ndio walichokuwa wanakitaka. Wamuona anavyosali na wakamuona. Anasema ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku, je, hukutia saini ile marufuku ya kwamba kila mtu anayeomba dua kwa Mungu wake awaye yote na kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila tu kwako e mfalme atatupwa katika tundu la simba? Kwa hiyo wakamtengenezea kukamatwa huko, na Danieli kule akakamatwa. Amen. Haleluya. Ukisoma huko mbele tutaona jinsi ambavyo imeendelea. Haleluya. Sasa mimi nimesoma hapo, ninakwambia jinsi ambavyo uone muda unaweza, lazima ukomboe wakati wako. Usipokomboa unaibwa. Na una njia nyingi za kuibwa. Na hii ilikuwa ni njia moja wapo ambao hawa walitafuta kumuibia Danieli. Haleluya. Ninaongea na watu ambao muda wao umeshaibiwaga. Ninaongea na mtu ambaye muda wake anasema mimi muda wangu umeibwa kwa kweli. Nimeibiwa. Nimeibiwa, nimeibiwa muda. Hakuna ambaye atasema mimi sijawahi kuibiwa muda. Muda wako umeibwa sana. Ukijitazama malengo yako, mambo yote ambayo umeshapanga, umetimiza machache. Mengi hujatimiza. Umeibiwa muda. Umeibiwa muda. Ukiangalia ulikuwa unakusudia kuyafanya mengine tangu mwaka juzi mpaka leo hayajawa. Umeibiwa muda. Haleluya. Haleluya. Lakini leo Mungu anasema ni wakati wa kukomboa wakati wako. Usikubali tena kuibiwa muda, kwa sababu wewe ni kati ya wale wapendwa ulimwengu. Ninaongea na watu wapendwa ulimwengu mahali hapa. Ninaongea na wapendwa ulimwengu. Danieli alikuwa mpindua ulimwengu. Mpindua ulimwengu ni yule mtu ambaye anasema imani jumlisha kibali jumlisha uongozaji wa Roho Mtakatifu. Jumlisha mtu ambaye anatembea kwenye wakati wa Bwana is equal to mpindua ulimwengu. Mtu anayetembea kwenye imani yake, akatembea na akamshika Mungu sawa sawa, huyo mtu ana vibali vya Mungu. Vibali vya Mungu vinakuja. Anatenda mema, vibali vya Mungu vinakuja. Anatembea na Roho Mtakatifu, uwezesho unakuja. Anavushwa huku na kule na kule. Huyo mtu ni mpindua ulimwengu na anaweza kufanya mambo makubwa sana. Haleluya. Ni watu kaambia ukiwa na imani kidogo kama punje ya haradali, unaweza ukahamisha huu mlima hapa na kupeleka pale. Manake unaweza ukafanya mambo makubwa yasiyo ya kawaida. Haleluya. Mpindua ulimwengu ni mtu anayefanya mambo makubwa yasiyo ya kawaida. Yasiyo ya kawaida. Na hilo ndilo lengo la Mungu na ndio tamaa ya Mungu kwamba wana Keys of Christ tu wapindua ulimwengu. Amen. Tuwe wapindua ulimwengu. Tufanye mambo ambayo si ya kawaida katika jina la Yesu. Haleluya. Tufanye mambo ambayo si ya kawaida katika jina la Yesu. Amen. Inawezekana, haiwezekani? Inawezekana, haiwezekani? Kwenye Matendo ya Mitume ile 17 wakasema hawa wapindua ulimwengu wamefika na huku. Hawa wapindua ulimwengu wamefika na huku. Mpindua ulimwengu uende kule na kule na kule katika jina la Yesu. Uende kule na Kule na kule katika jina la Yesu. Ukapindue kazi za shetani, ukapindue mipango ya shetani, ukaipindue pindue. Ndio kazi ya pindua ulimwengu. Haleluya. Katika maisha ya kawaida wa pindua ulimwengu ni wale watu ambao wanafikiria nje ya box. Yaani anachokifikiria unashangaa huyu alikuwa anafikiria nini? Haleluya. Lakini rohoni ni yule mtu ambaye amejipanga na Roho Mtakatifu, anachati na Roho Mtakatifu asubuhi, mchana, jioni, 24/7 anachati na Roho Mtakatifu. Huyu mtu ni mtu hatari sana. Na huyu mtu ni wewe ambaye unachati na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo walimpangia Danieli waibe muda wake, lakini Danieli hakujali kwa sababu alijua mimi siibiwi. Kama tunavyosemaga siibiwi, siharibiwi, siuawi katika jina la Yesu. Amen. Huyu anayekiri hivyo ni mtu anayejiamini kwamba ninaye Mungu ambaye atahakikisha siibiwi, siharibiwi, siuawi. Na mimi nitakaa katika mazingira ambayo atasababisha nisiibiwe, nisiharibiwe, nisiuawe. Amina. Kwa hiyo Danieli hakuogopa ile kesi kwa sababu alikuwa anajua mimi siibiwi, siharibiwi, siuawi. Ninaongea na watu ambao hawaibiwi, hawaharibiwi, hawauawi katika jina la Yesu. Amina. Kwa hiyo ndio maana alipotoka pale akaenda dirishani kwake na akapiga magoti akaomba. Akajua hawa wanataka kuniibia muda, lakini muda wangu hauibiwagi. Siibiwi. Hamna atakayeiba muda wangu. Ukiangalia huko wakamtengenezea ile soo lake vizuri, mfalme ameshaweka sahihi. Na kweli akaenda kutupwa kwenye tundu la simba. Je, kule kwenye tundu la simba muda wake uliibiwa haukuibiwa? Maanake hapa walikuwa naiba muda wake, lakini pia walikuwa naiba muda wa maisha yake. Tulifundishwa Ijumaa kwamba usipokomboa wakati wako wa kuishi, kuna hata wakati wako wa kuishi unaibiwa. Kuna watu ambao wanatakiwa ishi miaka 70 lakini unakuta anaishi miaka 50. Ile 20 imeibiwa. Haleluya. Hapa Danieli walikuwa na acha tu kumuibia ule muda, kuiba, walikuwa naiba muda, lakini walikuwa naiba pia muda wake wa kuishi. Maana unajua huyu tukimpata tukaenda kumtumbukiza kwenye shimo la simba, analiwa na simba na muda wake umekwisha. Na kazi ya Mungu hajamaliza. Haleluya. Ninaongea na watu ambao wanasema mimi sitaibiwa muda wangu. Sitaibiwa muda wangu, sitaibiwa muda wangu, sitaibiwa tena muda wangu. Wakati wangu hautaibwa, nitatembea kwenye wakati wa Bwana. Kwa hiyo hawa walikuwa wamemkona waibe muda wake, lakini pia ule muda wa maisha yake waupunguze. Waupunguze. Usipokuwa unakomboa wakati, ukakomboa na wakati wako wa kuishi, utashangaa siku zako za kuishi, unashangaa hauziishi zile ambazo unatakiwa uishi. Unasema mbona huyu hapana, haitakiwa aendelee. Akaibiwa. Haleluya. Muda wake wa kuishi, miaka yake imeibiwa. Kwa hiyo imeisha kama hakukomboa.
Wengine wananyang'anywa.
Na wengine wananyang'anywa, wanasema unanyang'anywa wakati, umeushika afu unanyang'anywa. Kuna mtu ashakunyang'anywa wakati? Ushanyang'anywa wakati? Ushanyang'anywa wakati? Wakati unaweza ukanyang'anywa. Kama kitu umekishikilia ni cha kwako, mtu anaweza akakupokonya vile vile, akakichukua. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Danieli wakamtupa kwenye ile shimo la simba, lakini kwa sababu haibiwi, wale simba hawakumfanya chochote, kwa sababu yule Mungu anayemwamini na hawa simba, ukisoma huku Mwanzo kwenye kitabu cha Nuhu, kwenye kitabu cha Mwanzo, Nuhu aliambiwa hata wanyama watakuogopa. Amen. Kwa hiyo hata wale simba hawakumgusa. Kwa hiyo ule mpango wake wa kuiba siku zake za kuishi ulifeli. Kwa nini? Anamwamini Mungu, anaamini katika neno lake, lakini ana yule roho mwema ndani yake ambaye ni Roho Mtakatifu. Huyu anazama ndani. Kwa hiyo hakuibiwa, na hata ule muda wake wa kuishi haukuibiwa. Mwisho wa siku akasema ukija kusoma huko wanasema wakamkuta Danieli umepona, wakamkuta yuko hai. Si unajua story ya Danieli? Si unajua story ya Danieli? Kwa hiyo Danieli ule muda wake haukuibiwa na maisha yake yakaendelea, na baada ya pale akaenda juu zaidi na akafanya kazi kwa miaka mingi zaidi. Ni wangapi ambapo unakuta mambo yako yameishia njiani? Mambo yameishia njiani. Kwa nini? Umeibiwa wakati wa lile jambo. Lile jambo unakuta limekufa kabla ya wakati. Haleluya. Linakufa kabla ya wakati. Kwa nini? Kwa sababu hatuna mazoea ya kukomboa nyakati zetu. Hatuna mazoea ya kukomboa nyakati zetu. Haleluya. Unaanzisha biashara inakufa. Unasema imekufa tu, kumbe imeuawa. Inakufa kabla ya wakati. Yamkini itakiwa iende hata miaka 10, ikuanzishie biashara nyingine hata 10 nyingine, inakufa, wanaiua, wanaiondoa. Unaona ni kawaida tu, tunasema kumbe unatakiwa ukomboe hata wakati wa biashara yako, wakati wako kazini. Usipokomboa wakati wako kazini, unashangaa baada ya muda umefukuzwa kazi. Haleluya. Haleluya. Kwa ni muhimu sana kukomboa nyakati zetu. Amen.
Uko kwenye ndoa, komboa wakati wako kwenye ndoa. Usije ukashangaa, unashangaa, unashangaa, unaanza kutamani talaka. Watu wengi wanatamani, hawakomboi nyakati zao. Tukomboe wakati. Mungu ameshasema ni ya milele. Kwa nini nakatiza njiani? Wamekuibia ule muda. Wakisha kuibia, wanakuibiaje? Hawaji tu wakunyang'anye, wanakuletea mawazo tu, wanakuletea mambo tu. Unaona, mimi amenishinda, haya siyawezi, haya siyawezi, haya siyawezi. Unaishia. Haleluya. Mwambie mwenzako komboa wakati. Mwambie komboa wakati wako. Mwambie komboa wakati wako. Na ukiangalia kwenye kitabu cha Matendo 17, hawa watu ambao wanapambana na nyakati zetu, shetani na mawakala zake, ndio wanaopambana na wakati wako, ndio wanaopambana na wakati wangu, ndio wanaopambana na nyakati za kanisa, ndio wanapambana na nyakati zote za mwanadamu, shetani na mawakala zake. Haleluya. Amen. Hawa watu ni watu ambao wanatumia mbinu gani? Zimeandikwa kwenye Matendo ya Mitume sura ya 17. Wanatumia hivyo. Wanaweza kama wale pale walisababisha wakaanza kuwafadhaisha. Wanaleta mfadhaisho, wanafadhaisha watu. Wakaona huyu yuko kwenye wakati, wakamwangalia Paulo akaona yuko kwenye wakati. Paulo alikuwa kwenye wakati na ule wakati wake alikuwa anatembea nao vizuri, anahubiri bila hofu, anapita huku, anapita kule, anapita kule. Wakaona huu wakati utatumaliza. Huu wakati utatuharibu. Haleluya. Wakafanyaje? Wakaanza kuwafadhaisha watu. Wanatumia kufadhaisha, wakaanza kuwafadhaisha, wakaanza kuwafadhaisha. Walipowafadhaisha, wengine wakaamini, wakaenda na Paulo, wengine wakashindwa, wakarudi nyuma. Haleluya. Ninaamini wewe ukifadhaishwa katika mambo ya Mungu hautarudi nyuma katika jina la Yesu. Hautarudi nyuma katika jina la Yesu. Amina. Kwa hiyo waliwafadhaisha, lakini kina Paulo hawakuogopa. Walisema sisi ni wapindua ulimwengu. Haleluya. Mpindua ulimwengu hasumbuliwi na mafadhaiko. Anasema hata mnifadhaisheje nitasonga mbele katika jina la Yesu. Amen. Ndio maana alipokuwa akimzuia hapa anaondoka anaenda pale. Wakimfadhaisha pale anaondoka anakwenda pale. Haleluya. Ninaongea na watu ambao ni wapindua ulimwengu mahali hapa. Haleluya. Mpindua ulimwengu nimesema haibiwi wakati wake. Paulo hakukubali kuibiwa wakati wake, kwamba huu ni wakati wangu wa kuhubiri Injili. Haleluya. Kwa hiyo wewe ukinifadhaisha hapa mimi sitaacha, nitatoka, nitakwenda kwingine, nitaendelea na kazi yangu. Amen. Hakuna kuacha, ni kusonga mbele, ni kusonga mbele, ni kusonga mbele katika jina la Yesu. Amen. Maana hawa shetani na makala zake ndio kama hawa ambao wameenda kumsukia Danieli mpango mbaya. Ndio hao hao kama wale walikuwa wanamsukia kina Paulo kule, ili wasiendelee kutembea kwenye wakati wa Bwana. Amen. Mungu ameamrisha wakati kwenye maisha yako. Naona wakati wa Mungu ni wakati wa baraka, ni wakati wa kubarikiwa, ni wakati wa kufanikiwa, ni wakati wa kuinuliwa, ni wakati wa kwenda viwango vingine. Lakini shetani na mawakala wake hawajalala, watahakikisha huo wakati hautembei kama haujasimama imara. Amen. Kama hujasimama imara hautatembea kwenye huo wakati. Utaona unakuja unakupita, unautizama unavyoondoka hivyo na umebaki pale pale. Lakini tunasema sio fungu letu katika jina la Yesu. Paulo alikataa, akaamua kusonga mbele. Danieli alikataa, akaamua kusimamia imani yake. Na wewe je? Kataa, simamia imani yako, simamia imani yako, songa mbele katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Kwa sababu wanatumia kufadhaisha, lakini kufadhaisha wakati mwingine wanatumia nini? Wanatumia kuchafua. Ukiangalia wakati wa Paulo walichafua chafua, wakawachafua sana kina Paulo. Haleluya. Waliwachafua sana. Kwa Danieli walifeli kuchafua kwa sababu walienda wakitafuta kuchafua hawaoni kosa. Wakitafuta kuchafua, sasa kwa Paulo wakaanza kusema hawa wanahubiri habari za mambo mengine, hawa wanachafua, wachafuzi wako wengi. Na hao wachafuzi washindwa katika jina la Yesu. Amen. Usije ukachafuliwa ukakata tamaa. Usije ukachafuliwa ukaamua kurudi nyuma. Nasemaga kila siku, no retreat no surrender. Ukishaamua kutembea kwenye wakati wa Bwana, tembea kwenye wakati wa Bwana. Hakuna kurudi nyuma katika jina la Yesu. Amina. Kina Paulo aliamua baada ya kupoteza, ujue Paulo alipoteza muda sana huko nyuma, eh? Alipoteza wakati sana alipokuwa kule kwenye mambo mengine, lakini baada ya kuokolewa na Yesu akasema sasa huu wakati sitaupoteza, nitatembea nao kama dhahabu, kama lulu, kama almasi. Ni wakati wa thamani. Amen. Na wewe baada ya kuokolewa na Yesu, wakati ulioko sasa ni wakati wa thamani. Unatakiwa uone huu ni wakati nilionao, sio wakati wa kuchezea chezea, sio wakati wa kupiga piga, sio wakati wa kulalalala usingizi, sio, ni wakati wa thamani ambao ukiondoka umeondoka katika jina la Yesu. Amina. Paulo aligundua hilo akasema, nimepoteza muda sana huko, wakati nimechezea, nimepoteza wakati. Sasa nimepata tena wakati mwingine, wakati wangu umekombolewa. Wakati wake ulikombolewa. Baada ya wakati wake kukombolewa, akasema sasa ninaamini ndivyo maamuzi aliyoyaweka kwamba sasa sitarudi nyuma, sitazuiwa na maneno hata wanichafue. Ndio maana unaona anapigwa vipigo mpaka karibu ya kufa, akinyanyuka anaenda kuhubiri Injili.
Kwa nini? Hataki kupoteza wakati. Haleluya. Wakati ukiondoka umeondoka, haurudi tena. Wakati sio wa kwako, wakati ni wa Bwana. Amen. Unachoweza kukifanya sasa, fanya sasa, usisubiri baadaye, katika jina la Yesu. Haleluya. Mbinguni na duniani, ya Mungu fanya kwa wakati, ya duniani fanya kwa wakati, utaona mafanikio. Kwani hatufanikiwi? Hatufanyi mambo kwa wakati. Hatufanyi mambo kwa wakati. Wakati ambao unatakiwa ufanye hiki, unafanya kile. Wakati unafanya hiki, unafanya kile. Ndio tulikuwa tunaambiwa unatakiwa ulale, unashangaa inaleta unasema ngoja nipite kwenye mtandao kidogo. Ukianza kupita kwenye mtandao nusu saa, saa moja, masaa mawili, masaa yako ambayo unatakiwa ulale yameshaliwa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wana wa Mungu hatutaki tupoteze muda kwa namna yoyote ile. Mwambie mwenzako tunza muda wako. Mwambie heshimu muda wako. Ni wa thamani sana. Amen. Kwa hiyo nimesema wapindua ulimwengu ni watu wanaotembea kwenye wakati. Tumemwona Danieli alitetea wakati wake, hakuogopa, akasema siibii, hakuibiwa. Mwisho wa siku wale waliotaka kumuibia ndio waliokufa. Amen. Na wewe ndio hivyo hivyo, unatakiwa wale ambao wanataka kukuibia muda wako ndio wao waangamie, wafe, waone ukisonga mbele na kuendelea na mambo yako katika jina la Yesu. Amen. Kwanza wale hata hawakuona, maana waliliwa na simba, walionea wapi? Hawakuona. Ninaongea na mpendo wa ulimwengu mahali hapa. Ninaongea na mpendo wa ulimwengu mahali hapa. Nimesema wakitaka kukuibia muda wako watakufadhaisha. Watakufadhaisha, watakufanya mambo ambayo hayafai, yaani mambo ya ili kukukatisha tamaa. Usikate tamaa. Mwambie mwenzako usikate tamaa. Mwambie usikate tamaa. Lakini nimesema watakuchafua chafua sana. Watafanya mambo ya kuchafua chafua tu. Watachafua huko, watachafua kule, watachafua kule, watachafua hivi, watachafua kule. Usijali. Songa mbele katika jina la Yesu. Haleluya. Songa mbele katika jina la Yesu. Lakini watasema wataanza kufanya nini? Ukiangalia kwenye sura ya 17, wataanza kusema maneno, wataanza kuonyesha kufanya mambo ya wivu, wataanza kuonyesha wivu, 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 wivu. Usiogope wivu wa watu. Songa mbele katika jina la Yesu. Haleluya. Wengine watakao hawa ni wapuuzi tu, hawa ni waliitwa mpaka wapuuzi, lakini usiogope kuitwa mpuuzi katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa nini? Uko na kiongozi wako Yesu Kristo ambaye ndio mpindua nambari 1. Si unajua hilo? Kama hujui nenda kasoma, alipoenda hekaluni akaenda kupindua pindua zile meza. Alienda kupindua pindua zile meza. Haleluya. Kwa hiyo ndio mpinduaji wa kwanza, na sisi tunafuata nyayo zake za kupindua pindua. Ninaongea na watu ambao wako tayari kwenda kumpindua shetani na mawakala wake ambao wameweka kikao kwenye maisha yako. Haleluya. Shetani na mawakala zake wameweka kikao kwenye maisha yako ili waibe muda wako, ili waue muda wako, wakunyang'anye muda wako, wakunyang'anye wakati wako. Mwisho wa siku ukiangalia usipate matokeo yoyote, ubaki vile vile ulivyo. Na Mungu hataki ubaki ulivyo. Ndio maana anasema anakutukufu kwenda utukufu. Hataki, maana yake usibaki ulivyo. Lakini shetani anataka ubaki hivyo ulivyo. Tena ikiwezekana urudi nyuma zaidi, uwe hovyo zaidi. Sema sitakuwa hovyo katika jina la Yesu. Haleluya. Kazi ya shetani kufanya uonekane hovyo, na unaonekana hovyo wakati hautumii muda wako.